Nasikia raha ndani ya moyo.
Kale ka feeling, kale ka feeling, kale ka
Ushaisikia kuona your type, everything unataka kwa msichana. Ndio hiyo tu unaiona iko kwa picha.
Nimekuwa nazo, nimekuwa kama kwa relationship sita nikiwa campus.
6.
Yeah.
In a land away from home, from the coast region to the western part of Kenya, here comes innocent souls ready to gather knowledge. But in the process, they find love and dating become their way. Relationships ruin their lives, and here they are ready to share their experiences as they exit the campus life. Welcome to Muye's Official Production every Friday for the headlines and our podcast. Thank you. Well, now, my viewers and my subscribers, welcome back to Muye's Official Production. And today, I'm with boys and ladies from the Coast region at Maseno University. And today, we have a very big topic we are going to talk about. Make sure you follow from the start to the end. Thank you. Now, direct to our topic, but before we set in, maybe I want to know your names, where you come from. You can tell us even if you are a student, because I can see most of you are now grown-ups. Are you still campus students or you're not? So we start from the far end. What's your name? And maybe if you are out of school.
Yeah, my name's Bakari Amisi Temo. I'm from Coast.
From Coast. You're fourth year?
Yeah, I'm a fourth year student.
Thank you. And my brother here.
Okay, my name is Samuel Mwamuye. I come from Coast. I'm a student and currently I'm in my fourth year.
Thank you.
Yeah, my name is Andrew Kenga, and I'm a student at Maseno University. Currently, I'm a fourth year pursuing a bachelor's in science for applied statistics with IT. Yeah.
As for me, my name is Rogers Mkombe Chibungu. People know me with Mwangaiki, and I'm a fourth year in Maseno University.
Thank you. I'm Line Tanzazi Mwatunje, a procurement student in my fourth year. Yeah, enjoy the show.
Yeah, I'm James Ngao, a criminology student, fourth year from Kilifi.
From Kilifi. So basically you are all from Coast.
Yeah.
I heard from, you said you come from?
From Coast, Malindi.
Malindi.
Yeah.
Well, my name is Moses Muye, as you know, and our channel, you can find us on Facebook, YouTube, and Twitter at Muye's Official Production. So today, boys, gentlemen, and our lady here, our topic of discussion today, basically we are going to talk about love and dating. You've been in this school for 4 good years, because you said your fourth year, fourth year, fourth year. We are all of us are fourth years, yeah?
Yeah.
So basically, you've been in this school for 4 good years. I know you came from home, very innocent, but things happened here in campus. Maybe I start just with a tricky question. Have you been in a relationship for the 4 years? Maybe you start from the far end, Bakari.
Yeah, I have been.
You've been in a relationship?
Yeah.
Huh?
Yeah.
How's the... How are things? No. What are you laughing?
Start from there.
I was sick. Well, Ngao. You said you are Ngao.
Yes. Yeah, James Ngao.
Ngao.
Yeah.
So you have been in a relationship definitely for those 4 years, right?
Yeah, I've been into relationships, many.
Many relationships. Well, for those 4 years, how can you tell people outside there or those who are living in campus, how's the relationship thing according to your experience?
Yeah. Actually, dating in campus ain't bad, but sometimes
Huh?
wait, introduce
Okay.
Elewe hawa ni wa pwani. Wanatoka kwa so kizungu inasema inawakanganya kidogo, si Wajaka huko, Wajaka ndo wanaongea kizungu. Sawa? Huyu tunaweza ongea Kiswahili. Naona hapo tutasikilizana. Ndio maana nimekuuliza swali likakushinda, kumbe kizungu kinakukanganya kidogo.
Mambo yamechemka.
Singejieleza vizuri, singejieleza vizuri.
Eh? Sasa Mr. Ngao, tuambie experience yako hapo kwa relationship ilikuwaje? Tamu, chungu ama vipi vipi?
Well, kwa relationship zangu zenye nimekuwa nazo, nimekuwa kama kwa relationship sita nikiwa campus.
6.
Yeah.
Uko juu bro.
Ah, ntudanganya.
Walai.
Na kuna zenye
Sita, na zile hujacha zile za kugonga gonga nje haujagusa.
actually mi nimekuwa nikidate ile ya serious, like remind ku nini ku play dem hivi.
Hizo serious?
So nikidate ni mmoja hivyo, maybe kisha ninaachana naye, maybe ninaanza relationship mpya hivyo.
So umejaribu kutuambia kuwa since you join campus wewe hauna ile mambo ya kucheat cheat hivi. Wewe you always want a serious relationship.
Serious relationship, maana nikifikiria pia kuna mambo mengi ambayo sitaki yaweze kunipata kama magonjwa hizo vitu kama hizo. Yeah.
Linet, pengine nikuulize hivi.
Yeah.
Amesema kuwa yeye amekuwa kwa serious relationship peke yake, hizo ndo anaweza prefer.
Mhm. Mm. Mm.
Na wewe kulingana na wewe, je, unadhani kuwa katika haya maisha ya shule ya kikuu kuna serious relationships kweli?
Ah, tukifika hapo tunaweza sema like kuna wenye wako na serious relationship na kuna wenye wako like 50-50, hawako serious, but a bigger percentage ni ya like hao wako 50-50. Yeah, hivyo.
So you mean most of the relationships hapa kwa campus they are not serious?
Ah, that mchezo tu ni hivyo.
Ni mchezo tu, mchezo hapa na pale. Ehe, bwana Machone, naona umepiga machone vizuri kabisa.
Sasa kwa alipigika huyo.
Wewe katika hii shule hii miaka 4, ni kitu gani kubwa ambacho kimekupiga katika mahusiano na ukahisi vibaya sana?
Okay, mimi binafsi nikijiongelelea naweza kumbuka hapo nikiingia first year. Hapo definitely nimetoka Coast, ndio nimemaliza tu form 4.
Hujui kitu kabisa.
Sijui kitu kabisa. Ile ndio yani uko fresh. Yani kama virgin boy vile. Unaelewa?
Maneno haya si mageni mjini.
Sasa nimeingia Maseno.
Labda kwa mgeni.
Nimeingia Maseno pale niko tuseme na wiki hivi.
Eh, eh.
Nimerealize itabidi nimetafuta mtu mwenye at least tutakuwa tunaweza ongea naye, tunaweza share some ideas. Obvious, the other gender. I'm straight. So at the time kulikuwa kuna group imeundwa ya mafreshers, of which I think tulikuwa 2021 hapo, freshers 2021 group.
Yeah.
So kwa ile group mimi nikaadiwa pale. As vile nilikuwa niko kwa ile group, watu wana advertise business zao, wengine wakiongea mambo yao. Mimi ika happen siku moja nikasema acha ni scroll namba za watu ndio at least nitafute the other gender ni yenye tutakuwa na yeye.
Tafuta dem kwa group. Kwa group ya shule.
Hiyo sasa.
Hunting.
Eh?
Hiyo, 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 hiyo.
Uko serious kijana?
Hiyo, hiyo, hiyo.
Ukachukua time yako ukatafuta, ukaingia kwa group, uka scroll.
Time yangu kabisa. Nika scroll.
Eh?
Hapo sasa na scroll nikaona picha fulani ya mrembo hapo.
Eh.
Hey.
Noma.
Ushaisikia kuona your type, everything unataka kwa msichana. Ndio hiyo tu naiona iko kwa picha.
Mhm.
Yaani Google iko hapo kila kitu.
Chest yako naijua. Najua.
Anaelewa mambo yangu. Naona picha yangu.
Yako naijua sana.
Naona picha msichana yani ile yenye mimi nataka.
Najua.
Nikasema acha niingie DM ama vipi? Nijitume. After all maisha ni kujituma, si ndio? Ndio hivyo. Nikaingia DM pale kuongea na msichana. Tumeongea, nimemsalimia. Naona ana respond bana. Nasikia fit yani msichana ana respond eh.
No.
After some time, after kujuana, nikabidi nimeminvite kwangu. Mimi by the way sikuishi ndani ya shule. Niliishi nje, so maisha ilianza tu hivyo nje.
Sema kuongea na yeye WhatsApp, kaingia box, ukamleta
Yeah. Sasa
Simu kwa wingi.
kwako. Ukamleta kwako.
lazima, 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 definitely.
Ah.
Kama ni mwanaume lazima demu akuje kwako.
Kabisa.
Unaona? Sasa yule demu akakuja kwangu, tukakuja tukajuana. Lakini sasa mimi nilikuwa Bado ni mgeni, sijazoea hayo mambo ya wasichana wasichana.
Eh.
So at the time mimi namuona yule msichana alikuwa ako na mwanaume mwingine hapo mwenye anatembea naye sana sana.
Mm.
Sasa ile kuendelea kumuona mimi nikadhani yule msichana ana date yule jamaa.
Eh.
Lakini after all nikasema cha mtu uliwa na mtu ama vipi?
Chuma aliona kutu.
Chuma ndio uliwa na kutu.
Ah.
Mimi nikasema acha nijitume, lazima nijitume, at least I make my point, ajue kitu mimi nataka.
Na wewe ulitaka kwenda kugonga ama ulitaka kuwe wako?
Pita ndani.
Sasa mimi hiyo time as nilikuwa nimesema hapo nyuma, mimi sijui mambo mengi.
Mm.
Nilikuwa nadhani huyo ni bibi, unaona?
Ulikuwa unajua ukipata hapa naweka mpaka nimalize shule nipeleke nyumbani.
Hapa nikipata naweka natulia. Sure.
Eh.
Alikuwa na ndoto.
Nyota mzee.
To my surprise by the way, to my surprise after nimeingia DM nimeongea na yule msichana, nimerusha maneno yangu.
Eh, eh. Mm.
Naona msichana anaingia box. Nikashtuka.
Na unajua kabisa ni kama kuna jamaa fulani.
Nikamuuliza. Hiyo sasa nikamuuliza, sina kuona na kuona na mtu fulani, ananiambia ah, yule ni best yangu.
Mm.
Nilishtuka. Unashtuka na at the same time unasikia raha ndani ya moyo.
Kale ka feeling, kale ka feeling, kale ka feeling fulani.
Eh.
Unanipata?
Kabisa.
Unasikia raha yani. Haya, after that sasa ikafikia ile moment sasa mimi huwa napenda kuwa na moments. So ikafikia ile point msichana nimemwambia akuje kwangu, tumekuja tumewatch movie pale na
Mm.
Netflix.
lapi yangu, tumechill. Sina pressure.
Mm.
After some time sasa nikamwambia msichana mimi nataka kamunju.
Mm.
Unanipata?
Kakis.
Kakisi.
Nikakis tu, hutaki mambo mengi. Hapo uko innocent boy.
Kakisi.
Haujui mambo mengi, nikakis tu unataka.
Nataka tu hapo tu nataka tu kakisi, hata sitaki hata tuendelee na vitu zingine, kakisi tu.
Eh.
Hapo bana nikashika mtoto. By the way nimwambia msichana alikuwa Mkamba.
Mm. Ah,
Msichana alikuwa Mkamba bana.
Ah, bado bro.
Mm.
Msichana ni Mkamba. Mtoto mweupe. So hiyo moment akakiss kakakuja hapo. For the first time bana naona na kiss mtu na pia ananishika, unaona?
Mm.
Ukishika sasa unakuja tu vitu zingine zinaamka.
Ah, automatic.
Automatic.
Sisi ulikuwa virgin wewe ulikuwa unajua wewe. Unakujaje automatic?
Ametoka kusema ni virgin boy.
Eh.
Alafu unasema
Sasa zaje automatic aje?
Si vitu zingine tu zinaamka si
virgin boy mpaka viamsho bana.
Ah, Virgin boy huwa ukishika tu zinaamka.
Naweza amka lakini naweza amka.
Hata
Ah, baba uongo.
Lazima niamke.
lazima
Eh?
Lazima, lazima kama uko
viamke.
Eh.
normal lazima, lazima.
Kwa hivyo
Kama uko normal. Si lazima ishikwe shikwe ndio iamke.
Uhalisia, uhalisia, hiyo ni uhalisia, uhalisia, uhalisia.
Inaamka. Uhalisia. So hapo tukapiga kakisi. Sikutaka hata maneno mingi, nikamwambia twende, nikamwescort yani tukatoka kwa room, nikampeleka huko alikuwa ni hostel. I think mnajua mahali Kitmikai ziko, si ndio? Hizo hostel.
Mm.
Kwa hivyo utakutuambia day ya kwanza ulalisha.
Nililalisha.
Alalisha.
Ah.
Mkamba day one.
Nakwambia nilikuwa virgin.
Kwa unasemaje? Wewe unasema ukipata mara moja.
Mimi nagonga.
Sasa lakini saa hii utagonga.
Hiyo kitu kidogo hiyo.
Saa hii utagonga, saa hii utagonga.
Tatizo nikuulize. Unajua na kufahamu kwa jina lako Tatizo Nyota.
Tatizo nyota. Maseno yote yanijua.
Haujawaambia wewe ni winga matata sana huku.
Wananifahamu mimi, wananifahamu sana.
Sasa nikuulize, kuna kitu amesema huyu. Awe nimeona ukipinga hivi. Hivyo wewe nikuulize kwa relationship zako zenye umeshawahi ingia. Kwanza uko saizi uko kwenye mahusiano yote?
Kufikia sasa hii
Kuna mtu atakataliwa hapa sasa hivi.
Eh? Mbona umefikiria sana?
siwezi kuambia niko yaani kufikia sasa hii siwezi kuambia niko kwa mahusiano ama siko kwa
Eh. Mm. Lakini mahusiano.
nishawahi kuwa
Mara kwa mahusiano moja, mbili ama
mengi sana.
mengi sana. Sasa kwa nini kwa wewe mtongoza na siku ya kwanza
Kwanza mimi kwanza tukiongea tukielewana mpaka ukija kwa room kwa nishamaliza najua nakuja kufuata nini.
eh. Mm.
Mimi nakwambia kabisa ukija huku wewe utoboe.
Nakafunga.
Ushaona?
Kifo cha mende.
Ushaona sasa.
Eh, eh. Kwa nje.
Kwanza.
Ikikuja huku ni permit.
Ndio hivyo. Yaani mimi yani napenda kuongea ukweli.
Mm.
Wewe njoo kwangu lakini
Tutarudi kwako nani Samuel. Acha nirudi huku kwanza.
Linet, wewe kama naona msichana mrembo mzuri kabisa hapa, eh? Hebu utazama kamera kule kuone vizuri. Sasa tuambie, umesikia maneno ambayo anaongea. Saizi uko kwenye mahusiano ama ushaikuwa kwenye mahusiano hapo nyuma?
Kama vile umesema mimi ni mrembo, asante. Nishaikuwa kwenye mahusiano. Yeah, and it was a good experience and a bad one at the same time. Apparently, sahi siwezi disclose kama niko kwa mahusiano ama siko.
It's private.
Yeah, it's private.
Ni matukio yamewafanya mfano. Huyu amesema private, huyu amesema private. Kila mtu saizi ni private.
Mapigo.
Eh? Ni matukio ama ni nini?
Si matukio, ni vile tu unataka mambo yako yakuwe private, hutaki tu mambo yako yakuwe public hivyo kila mtu awe anajua.
Eh. Sasa tuambie katika experience yako hii miaka 4 umeshaikuwa katika mahusiano mara ngapi? Aidha ushaikuwa mara moja kwa mahusiano moja ama mbili, tatu.
Siwezi sema sana, kuanzia first year to fourth year, I've never been in a serious relationship. So I've just been having experiences and getting to learn how relationships are.
Na kwa wale wanaume ambao umepatana nao, ni kama alivyosema huyu kwamba the first day is the first meeting, things go.
Hakuna kulalisha.
Umesikia maneno ya Tatizo Nyota, amesema kabisa yeye akikuleta kwa nyumba ni basi toboe, kama hutaki ndio hivyo.
Kwanza penyewe ni mrembo hivyo, penyewe ni mrembo hivyo. Hakuna mbuzi kuruka kamba. Penyewe ni mrembo hivyo.
Je, ushaipatana na wanaume aina hiyo?
Hapo naweza sema wako, but mimi
Ah, wewe kama wewe kwa experience yako ushaipatana na wanaume kama hao?
bado. Kwa university life yangu bado sijapatana na wanaume kama hao.
Kwa hivyo wewe unasema wanaume wote wamekupatia impatient.
Yeah, very patient actually.
Hujapatana na tatizo?
Hata ndo namuona leo huyu kakangu.
Ndio. Lakini kitu kinashangaza ni hawajakuwa kwa relationship yoyote hapa Maseno.
Safi safi safi.
Serious. Wanaume wanalalisha huku nje.
Venye ni mrembo hivyo.
Ajua ni experience, anasema amepitia experience, so tumuelewe. Pengine yeye anaona pengine ni serious, lakini anaanza kupima kwanza. Akipima anapata it's not serious, so inakatika. So tunaelewa hapo. Jamaa, mimi pia nakutambua kwa jina la jamaa la Kilifi, yani kijana wa Kilifi, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe umesema umekuwa katika mahusiano kadhaa, si ndio?
Mm.
Wewe pia ni wagonga tuache.
Gonga tuache kivipi yani?
Amesema huyu kwamba wewe tukishakubaliana mimi na wewe nimekutongoza, umenikubali, basi juu kwa juu tayari ukifika kwangu tunagonga, alafu tunaendelea na mahusiano.
Okay, mi wangu sijakuwa nikifanya hivyo. Mi wangu ni ile tu nampeleka tu ile polepole, haina haja nimpeleke na mbio mbio kwa sababu jambo la kwanza demu nikimpeleka na hiyo gea atajua huyu jamaa yataka kunigonga na ende zake tu. So na zangu mi nimekuwa nataka zile zikuwe serious relationships. So ni dem ninaongea naye, naanza kujuana naye, maybe tunaweza tukahang around Maseno, tunatembea, tunaenda tukila sote hivyo mpaka inakuja mwishowe ina happen, lakini si hivyo haraka.
So wewe so you've been patient kwa mahusiano yako, wewe una haraka.
Mi nimekuwa tu patient.
Na unasema wewe uko na maadili yaliyosimama.
Naweza sema hivyo.
Sasa pengine turudi kwako Bwana Samuel, tuambie sasa nini kilitokea baada ya hapo?
So ilikuwa after we shared that kiss, tukaendelea tu tunazungumza hapo. Sasa ni ile wakati ukiitwa babe unasikia kabisa roho sabuni, yani wanasema hiyo neno ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho.
Unasikia kabisa wewe umerelax, si ndio?
Hujaitwa.
After all ni msichana mwenye ulikuwa umependa, si ndio? I think you can unaelewa hiyo feeling, si ndio?
Yeah.
You can relate.
Hawa wanaelewa, hawa wanaelewa.
So mimi vile Ndao amesema hivyo ndo mimi ilikuwa tulienda polepole tukaenda polepole. So I remember ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. So ule msichana akani promise, sasa hii siku mimi nitakupea ile kitu, si ndio?
Wazaliwa tena wapewa.
Zawadi.
Nazaliwa.
Kwa hivyo wewe hebu tulie hapa. Samuel, kwa hivyo inamaanisha wewe haukuitisha. Ulipewa kama zawadi.
Mimi Okay, mimi sikuitisha, ni msichana mwenyewe aliniinitiate, like yeye mwenyewe ameamua kwenye unazaliwa mimi kitu nakupea.
Nakupea hii kama zawadi.
Na huyo msichana kwa tumepatana, nikikumbuka tu kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ilikuwa ni kama wiki 2 ndio birthday yangu ifike. So haikuwa muda mrefu hivyo. So vile ilifika, msichana akakuja kwa nyumba, akafulfill promise yake. So
No, let me ask this thing. Wewe ulisema ulitoka huko ukikuja shule you are a virgin.
yeah.
Ilikuwaje?
Yeye ndo alikuwa
Wewe ilikuwa kwanza ama ilikuwa kuna mambo yalishafanya? One minute.
Okay, mimi nikuwe tu mkweli, ilikuwa mambo yashafanyika.
Mambo yashafanyika.
Mambo yalikuwa yashafanyika.
Yeah.
Of which mimi sikuwa against that. Because huyu mtu wako unamjua, si ndio?
Yeah.
Huwezi kwa na hasira na hiyo kitu na uko unamjua. Yeye ametoka Ukambani, mimi nimetoka chini huko Pwani.
Pwani.
So unaona? So hiyo si kitu ya kwanza.
yaani hiyo ni kama kuvunja ubikira mtu hapa hiyo.
Unaona?
Noma.
Sema ni kama nini?
Lakini kama utakubaliana na mimi Muya, haitakuwa vizuri kama mimi nitakuwa virgin boy na nipate a virgin girl. Unaona? Hiyo haitakuwa vizuri. Mimi na hakuna experience,
Hakuna hata experience.
Nafaa upate mzoefu.
unaona?
Kwa hivyo
Unapopata mzoefu mwenye atakuintroduce
mnanikanganya kidogo, mnanikanganya kidogo. Kwa hivyo mimi nasema lazima upate mtu ako na experience kati ya wale wawili,
fundi.
Mtu ako na mbaya sana.
lazima mmoja kuwe na experience. La sivyo nini kina happen?
Acha kidogo nikupe mfano kidogo tu, mfano apart from tunaongea. Tuseme uko na gari mpya, si ndio? Gari haijaharibika kabisa, lakini umeipeleka service, si ndio? Ama tuseme maybe imeharibika, alafu umeipeleka garage, alafu unaenda unapata kuna fundi anajifundisha, alafu kuna fundi mwenye ni mzoefu, alafu unapata vile machine bado ni mpya, ipewe fundi mwenye anajifundisha. Utapata anaweza haribu ama atengeneze, lakini isirudi the same, si ndio? Sasa hiyo ndio ilikuwa situation yangu. Mimi nili appreciate vile nilipata fundi na mimi ni kitu kipya, nika enjoy.
Kwa hivyo you guys mnajaribu kusema you prefer someone mwenye ako na experience.
No.
Ah, sure.
Ha?
Yeah.
As for him, time ako virgin ilikuwa inafaa hivyo.
Unasemaje?
Lakini sasa vile sasa amekuwa bingwa. Sasa hii haizi taka mtu mwenye
Sahi.
Kwa hivyo mnajaribu kusema kuwa mtu mwenye ako virgin hafai kupata virgin mwenzake.
Itakuwa ngumu.
Kwa nini?
itakuwa ngumu sana.
Haya ni maadili ambayo yamekuwa na wazee wetu hapo zamani, na wanapatana wakiwa ni mabikra na wanapiga mchezo safi sana.
Hata
Ah, huwa haikui sawa.
Lakini si mnafunzana?
haikui.
Kwani hata huyo mwenye ulimpata alikuwa prof, alikuwa bikra pia yeye.
Okay. Lakini alikuwa bikra
Akafunzwa.
Sasa pia ni mnapatana, mnafunzana.
akafunzwa.
Hamwezi funzana.
Hamwezi funzana.
Mnafunza taratibu tu.
Hamwezi. Huwezi niambia
Walimu wanafunzi wawili hawezi
Eh?
hawezi fundishana.
fundishana. Nikuwe na mwalimu alafu na mwanafunzi.
Kivipi? Kwa hivyo you are ready to marry someone who has a bigger
Unaelewa? Sahi.
Ah, no.
Sahi.
experience than you.
Sahi.
Eh?
Ah, sahi.
Sasa iko different.
No, let me say you are a virgin. Are you ready to marry a woman who has been with several men?
Not seven.
If it's about marriage, hiyo iko completely different than hii experience yenye unapata.
So you're trying to say when it comes to marriage, you want a virgin again.
Hajazaliwa.
But sasa virgin mnataka labda kama mnawachezea huko.
Utamtoa wapi?
Ashafunzwa, sasa ashafunzwa nini venye zina happen, unaona? So sasa hii pia yeye anaweza enda kufunza virgin venye.
Nyinyi hapa mlikuja kusoma ama mlifanya?
Nafanya sasa. Hata nikwambie, hata niseme hii kitu na nataka tu uipate tu clear. Kuna vile mzazi amekuzaa.
Welcome to the headlines. My name is Martha Donata, and this is your go-to source where we get you the news currently happening in Kenya and around the globe. This is where we talk about the politics, entertainment, sports, and everything that's happening. For all this and more, you can follow us on all social media platforms at Muya's Official Production. Stay tuned for more.
Catch us Live every Friday from 8 p.m. to 9 p.m.